Bismillahi isimu kwalo jina lako Bwana Mwenyezi Mungu adhimu mtukufu Subhana, ambaye si mazulumu mrehemevu mpana. Ya Rabbul Alamina, amali njema idumu pasi kudurayo kamu mimi kuwa salihina.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sisi leo tumetembelea katika mkoa wa Mara. Tawi hili linaitwa Nyamuswa, iko katika wilaya ya Bunda. Tumekuja hapo, tumesikiliza hutuba ya Khalifatul Masih sasa hivi pamoja. Watoto walikuwepo, hata wazazi walikuwepo, vijana walikuwepo. Tulisikiliza hutuba sawa na taratibu. Tukisikiliza hutuba huwa tunawauliza maswali kwa lengo kwamba tunayemsikiliza si mtu wa kawaida, ni kiongozi mkubwa, kiongozi wa dini ambaye anatujenga kiroho na saa zake ni dawa kwa ajili ya roho zetu. Tusimpuuze masomo yake na mafundisho yake katika hutuba au sehemu mbalimbali, tuyazingatie sana. Kuwafanya hivi tunawazoesha ili wanaposikiliza nyumbani kwao huko wazingatie hivi hivi, wasikilize kwa umakini mkubwa, hata wasiulizwe maswali, lakini wawe wana tabia kumsikiliza Khalifa mtukufu kwa umakini mkubwa. Kwa hiyo tunaanza sasa hivi. Hotuba mliosikiliza ilitolewa tarehe ngapi?
Hotuba ilitolewa tarehe 1 Februari 2019. Kwa majina naitwa Rashidi Selemani, natokea tawi la Nyamuswa mkoani Mara.
Hotuba ilitolewa kuhusu sira ya sahaba moja. Jina la sahaba, jina lake huyu sahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, jina lake.
Jina la sahaba ni Abu Hudhaifa. Kwa majina naitwa Adam Musa, natokea tawi la Nyamuswa mkoani Mara.
Katika hijra ya pili ya Uhabeshi, wanawake walikuwa wangapi waliohama?
Wanawake walikuwa ni 18. Kwa jina naitwa Ibrahim Shabani, tokea tawi la Nyamuswa, Bunda, Mara.
Mtu akiitwa sahaba akiwa na sifa gani? Sahaba ni nani?
Swahaba ni yule mtu aliyeonana na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na akasilimu. Huyo ndiye swahaba. Kwa majina anaitwa Rashidi Selemani, natokea tawi la Nyamuswa mkoani Mara.
Masahaba walihamia mwanzoni katika nchi gani?
Walihamia nchi ya Uhabeshi. Kwa majina naitwa Juma Kibora James, natokea jamati ya Tiringati.
Hazrat Khalifatul Masih Sani aliandika kwenye kitabu chake na akasoma Hazrat Khalifatul Masih Al-Khamis akisema Waislamu waliohama mwanzoni walikuwa masahaba wa aina gani?
Waliohama walikuwa ni maswahaba wenye uwezo. Kwa jina naitwa Ibrahim Shabani, tokea Bunda.
Kwa nini masahaba wadhaifu hawakuhama mwanzoni, ingawa walikuwa wanateswa, wengine walikuwa wanauawa, walikuwa wanapigwa sana? Kwa nini waliohama wenye uwezo na maskini hawakuhama?
Hawakuhama kwa sababu hawakuwa na uwezo. Kwa majina naitwa Rashidi Selemani, natokea tawi la Nyamuswa mkoani Mara.
Hadhrat Abu Hudhaifa alihamia Uhabeshi mara ya kwanza au mara ya pili?
Alihamia mara ya pili. Kwa majina naitwa Ramadhani Kiwere, tawi la Nyamuswa mkoani Mara.
Hadhrat Abu Hudhaifa alihamia Uhabeshi, kisha hakuchukua muda akahamia tena. Alienda wapi?
Walihamia Madina. Kwa majina naitwa Jasmini Saidi, natokea kata ya Nyamuswa, mkoa wa Mara, wilaya ya Bunda.
Je, Waarabu wa kale, yani kabla ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, walikuwa wanapigana vita katika mwezi wa Rajabu?
Hapana. Kwa majina naitwa Hanifa Nyanza kutokea tawi la Nyamuswa mkoani Mara.
Kwa nini Waarabu walikuwa hawakupigana katika mwezi wa Rajabu?
Kwa sababu ilikuwa ni mwezi mtukufu kwao. Mimi kwa jina naitwa Ramadhani Babu Musa Kiwere, tawi la Nyamuswa, mkoa Mara, Bunda.
Mtume sallallahu alaihi wasallam alipoona masahaba wake walipigana na makafiri na wakaua makafiri wawili na nini katika mwezi wa Rajabu, je, Mtume alifurahi? Alifurahi?
Hapana, Mtume hakufurahi. Kwa majina naitwa Amina Hamisi, tawi la Nyamuswa, mkoa wa Mara, wilaya ya Bunda.
Waarabu walikuwa wanafanya nasii. Ni mila ya Waarabu wa kale ambao walikuwa wanautaja mwezi, walikuwa wanautaja mwezi kwa jina tofauti tofauti. Kwa mfano, ikiwa Rajabu wanasema Shabani, kwa lengo gani? Walikuwa wanafuata faida gani? Walikuwa wanabadilisha mwezi ili wapate fursa kuiba, kupora, kunyang'anya, kufanya vita. Kwa sababu Rajabu hawezi wamekubaliana wote kwamba hatuwezi kupigana na hiyo. Sasa wakabadilisha, wakasema hiyo ni Shabani, pigane tupigane tu. Umeelewa? Kwa hiyo ukiwa na hasira husubiri mwezi mzima utapoa. Kwa hiyo unahitaja hiyo hiyo inaendelea, tunaenda hivi. Kwa hiyo walikuwa wanajua ni uongo, lakini walikuwa wanaelewana hivyo. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam hakukubali uzuru yao. Kwa nini? Makubaliano ya Waarabu kwamba hatupigani kwa vyovyote. Hata majambazi walikuwa wanaacha ujambazi, hata wezi walikuwa wanaacha mwezi huo. Miezi minne yalikuwa matakatifu kwao, Zilqad, Zilhaj na Muharram, halafu Rajab. Rajabu ilikuwa mbali na mwezi Zilqad, Zilhaj na Muharram ilikuwa miezi mitatu, kwa sababu watu waje kutoka nchi mbalimbali wahiji kwa amani, wasiibwe, wasifanywe figiso nyingine, wawe wasalama. Mtu anafanya hija katika Zulhijja, ametoka, walikuwa wanatoka kwa ngamia au farasi, walikuwa wanafika mpaka mwezi mmoja, mtu anaendelea kusafiri. Kwa hiyo mwezi ule salama, hakuna shida. Akimaliza kuhiji anaenda kwa usalama, akifika nyumbani hakuna tatizo kwake. Tunapigana, tunaendelea kupigana. Lakini mtu anataka mwenyewe afanye biashara, aende Uarabuni, alikuwa anachagua Rajabu kwa sababu hakuna vita. Sasa walikuwa wanasema sasa hiyo Rajabu ndio mahali kweli. Yaani watu kutoka nje, watu wa nje wanakuja katika nchi zetu na wanatoka hivi hivi, hatuna faida. Ndio walikuwa wanabadilisha jina ili wapore wakanyang'anye mali zao. Ile ni nasihi.
Umeelewa? Mtume sallallahu alaihi wasallam katika ushindi wa Makka aliagiza sahaba moja kuhusu Hazrat Abbas. Alimwambia amuue au ampige au amteke, amlete tu, amfunge na amlete kwangu. Alisema nini katika tatu hizo?
Alimwambia mteke. Kwa majina naitwa Rehema Saidi, natokea tawi la Nyamswa, wilaya ya Bunda.
Hadhrat Abu Hudhaifa alipofariki alikuwa ana miaka mingapi?
Alikuwa na miaka 53 hadi 54. Kwa majina naitwa Amina Hamisi, natokea tawi la Nyamswa, wilaya ya Bunda, mkoa wa Mara.
Kwa hayo maswali yangu yameisha, watakuja walimu wangu.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Mbele yangu ninayo maswali machache baada ya kuwa mmesikiliza hutuba. Sasa nitawauliza maswali haya. Waislamu baada ya kufika kule kwa mfalme yule Najashi walipata maisha ya aina gani? Yaani hawa waliohama ambao walikuwa wanateswa na wale maadui wakahamia kule Ethiopia. Je, baada ya kufika kule walipata maisha ya aina gani?
Walikuwa na maisha ya amani. Kwa majina naitwa Amina Hamisi, natokea tawi la Nyamswa, wilaya ya Bunda, mkoa wa Mara.
Inasemwa ya kwamba Mtume mtukufu Muhammad sallallahu alaihi wasallam baada ya kuona hali ya makafiri kuwa ni kubwa katika kuwashambulia Waislamu, yeye alitengeneza mbinu fulani. Aliunda jopo la watu wangapi? Aliunda kundi la watu wangapi kwa ajili ya kutengeneza kamati ambayo itakuwa inachukua taarifa za kijasusi?
Walikuwa watu nane. Kwa majina naitwa Ramadhani Kiwere, natoka tawi la Nyamswa mkoani Mara.
Huyu Abu Hudhaifa ambaye ndio alizungumzwa sana katika hutuba ile, inasemekana kwamba alishiriki vita vyote ambavyo Mtume mtukufu Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipigana. Sasa je, ni kweli au si kweli?
Kweli. Kwa majina naitwa Hanifa Nyanza kutokea tawi la Nyamswa mkoani Mara.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sawa na hutuba tuliyoisikiliza leo ya Khalifatul Masihi ayadahu Allahu ta'ala bin nasrihi al-aziz, anasema Mtume sallallahu alayhi wasallama aliwaandikia barua miongoni mwa wale masahaba waliokwenda kufanya ujasusi, yani kupeleleza. Aliwaambia wafungue barua ile baada ya muda gani?
Waliambiwa wafungue ile barua baada ya siku 2 kufika. Kwa majina naitwa Rashidi Selemani tokea tawi la Nyamswa mkoani Mara.
Tunapotaja jina la Mtume Muhammad tunatakiwa kusema maneno gani?
Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa majina naitwa Adamu Musa, natokea tawi la Nyamswa mkoani Mara.
Msikiti wa Mtume sallallahu alaihi wasallama unapatikana katika mji gani?
Msikiti wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam huko Madina. Kwa majina naitwa Hawa Musa, natoka tawi la Nyamswa mkoani Mara nchini Tanzania.
Jina halisi la Hadhrat Abu Hudhaifa alikuwa anaitwa nani?
Alikuwa anaitwa Hashim. Kwa majina naitwa Adamu Musa, natokea tawi la Nyamswa mkoani Mara.
Kama mnakumbuka vizuri, yule alikuwa na tafsiri yule alikuwa anasema kwamba vita hii, yani hutuba hii inaangazia zaidi kwenye vita fulani. Ile vita ilikuwa inaitwaje?
Khalifa wa Masihi alikuwa anazungumzia vita ya Badri. Kwa majina naitwa Matayo Shinje kutoka tawi la Tiringati mkoani Mara.
Kwa hapo nimemaliza maswali yangu. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Kwa hapo tumemaliza kipindi cha maswali na majibu baada ya kusikiliza hotuba, na mimi nawashukuru sana, mmekuja, wengine ni wakubwa ambao wana kazi zao huko sokoni, mtaani, lakini mmekuja hapo, mmeua kazi zenu kwa ajili ya kazi ya dini. Mwenyezi Mungu atawalipeni, lakini kwa vyovyote Mwenyezi Mungu anaangalia nyoyo za watu na atawalipa sawa na stahiki. Sio hii hotuba tu ambayo tumesikiliza alafu tumezingatia, tutaulizwa maswali na tumesikiliza kwa umakini. Isiwe hotuba ya mwisho, isipokuwa mnaposikiliza huko majumbani au mwalimu akipanga msikilize pamoja, au kwa mwalimu, muwe makini kiasi hiki. Jazakumullah taala.
Sallallahu alaihi wasallam kuingia katika Darul Arqam. Huyu alikuwa miongoni mwa watu walioamini mwanzoni kabisa. Akielezea habari hizi, Hadhrat Mirza Bashir Ahmad ameandika, Abu Hudhaifa bin Utba alitokana na Banu Umayya. Baba yake aliitwa Utba bin Rabia, alikuwa miongoni mwa wakuu wa Makuraishi. Abu Hudhaifa aliuawa shahid katika vita vya Yamama.